Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na sakata kabumbu, ni upande wa sport ambapo moja kwa moja imehusisha pia kutoka kwenye sport yani football mpaka kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Hapo nataka nizungumzie timu ya Simba Sports Club ambapo siku chache tu zilizopita ni kwamba ilikuwepo ugenini kule mjini South Africa ambapo ilikuwa ikikipiga dhidi ya KEIZER CHIEFS, ambapo mwisho wa siku mnamo dakika ya 90 magoli yalikuwa ni 4-0. Yani KEIZER CHIEFS walikuwa wako nyumbani, Simba walikuwa ugenini kule South Africa ambapo mabao yalikuwa ni 4-0 baada ya KEIZER CHIEFS kuondoka na ubingwa huo mnono kabisa wakiwa nyumbani. Kwa mujibu wa ukitazama takwimu ni kwamba takwimu zinaonyesha kabisa kwamba kwa upande wa Simba mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, walishambuliwa lakini ilikuwa ni mashambulizi ya ghafla. Ukizingatia kwa upande wa KEIZER CHIEFS ni kwamba kwa upande wa Simba wao walikuwa wanafanya zaidi yani waliupiga sana katika swala zima la ball possession, walikuwa wako vizuri, lakini kwa upande wa mabao ndo hivyo, walikuwa wameruhusu magoli 4 katika lango lao. Na the way walivyokuwa wakikipiga siku ile ni kwamba kwa upande wa Simba Sports Club nikikutajia hapa kikosi jinsi kilivyo, ambapo kikosi kilikuwa mlangoni alikuwepo Aishi Manula, alikuwepo Kapombe upande wa kulia, alafu alikuwepo pia vile vile kulikuwepo kuna Wawa, bila kumsahau Jay Onyango, Mohamed pia alikuwepo, au hiyo ni safu ya mabeki. And then hapo kati kulikuwepo kuna wakina Mkude, bila kumsahau T Lwanga, Chama, Bwaila, bila kumsahau yule wanayemfahamu kwa jina la Konde Boy pamoja na Mugalu alikuwepo pale mbele kama forward katika upande wa kusukuma magoli wavuni. Na tukija kwenye upande wa pili sasa, huku kwa upande wa KEIZER CHIEFS, ningependa sana kukutajia, lakini bila shaka kwa upande wa Tanzania hawawafahamu sana hawa jamaa, lakini twende katika takwimu ambazo ni za muhimu zaidi. Kwa upande wa mashuti ni kwamba KEIZER CHIEFS katika mechi ile ya mwanzo walipiga mashuti 13, na pia vile vile kwa upande wa Simba walipiga 6 tu, lakini shots on target Simba hawakupiga hata moja. Wakati huo KEIZER CHIEFS walikuwa wamepiga takriban mashuti 6 ambayo katika mashuti hayo 6 manne yalizaa mabao. Pia vile vile kwa upande wa possession, yani kwenye swala la ball possession, yani umiliki wa mpira, KEIZER CHIEFS walimiliki kwa asilimia 34 mnamo full time, na huku upande wa Simba walimiliki kwa asilimia 66. Ukizingatia sasa kwa upande wa kadi, kadi zilitoka kadi 2 kwa upande wa Simba, KEIZER CHIEFS kadi 1, faulo 11 Simba 14 upande wa KEIZER CHIEFS, red card ya kuwepo hata moja, offsides zilikuwa 3 kwa upande wa KEIZER CHIEFS, na pia vile vile kona zilikuwa 4 KEIZER CHIEFS, upande wa pili huku ni Simba walipiga kona 3. Mabao yalikuwa kama nilivyokuambia hapo, yalikuwa ni 4-0. Sasa leo ilikuwa ni mechi ya marudiano ambapo Simba wao sasa ndio walikuwa wanaikaribisha timu hii hapa ya KEIZER CHIEFS hapa Tanzania, wakakichapa pale leo majira ya jioni, na bila shaka utakuwa umesikia kabisa kwamba nini kilitokea, ambapo mabao yalikuwa ni 3-0. Na kwa upande wa timu ya Simba mabao hayo yaliwekwa kimiani na wachezaji wawili ambao Boko yeye alishinda mabao mawili mnamo dakika 24 kipindi cha kwanza na kipindi cha mpaka half time goli ilikuwa ni 1-0, Simba ikiwa inaongoza au imetangulia kwa goli moja. And then kipindi cha pili second half ni kwamba John Bocco mnamo dakika ya 56 tena akaweka tena goli lingine kimiani, na pia vile vile Chama akaja kumalizia goli lingine la tatu mnamo dakika 86. Kwa hiyo mchezo ulikuwa hivyo, lakini ukitazama in general ni kwamba Simba walikuwa wameupiga sana mpira, hata kama kawaida kwenye possession pia walikuwa wakiongoza. Kule ilikuwa 66 walivyoenda South Africa, kwa hapa Bongo possession ilikuwa ni 63 kwa 37, na mashuti walikuwa wamepiga Simba 33 kwa mashuti 8, ukizingatia mashuti ya on target yalikuwa kwa KEIZER CHIEFS ilikuwa ni shuti moja, Lakini Simba walipiga on target mashuti 10. So hii inaonyesha kabisa kwamba Simba walikuwa pia wakiuchapa mpira vilivyo. Kwa upande wa red card ya kuwepo hata moja, lakini yellow zilitoka 5 ambapo 3 zilikuwa ni kwa Simba, 2 ni kwa KEIZER CHIEFS. Kona zilikuwa 12, 12, 12 Simba, 7 KEIZER CHIEFS. Offside zilikuwa 6 Simba, 1 ilikuwa ni kwa KEIZER CHIEFS. So kwa upande wa Simba, Simba wao walipiga pasi 419, na kwa upande wa KEIZER CHIEFS wao walipiga pasi 265. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Simba bwana walikuwa wakiongoza almost kwa kila kitu, lakini tu ndo hivyo walikuwa wanahitaji at least magoli 4 ili waende katika mikwaju ya penati, lakini kwa bahati mbaya hawakufika huko. Ila Simba waliupiga mpira vizuri mno, ikiwemo watu wengi sana walikuwa wakimpigia sana kelele, ukiachana kelele za mabao, lakini pia vile vile kulikuwa kuna zile kelele za soka, zile chenga na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Morrison ana tabia hiyo, na kweli aliwakosha au alikonga nyoyo za wana Simba kwa chenga za hapa na pale. Naam, lakini tukija sasa katika tukizungumzia kama vile MVP tunaweza kusema kwamba ni John Bocco kwa sababu ameweka magoli mawili kimiani. Na pia vile vile kwa upande sasa tukirudi katika upande wa Bongo Flava, kama nilivyokuambia nikasema kwamba hapo mwanzoni kwamba hii issue imehusisha mpaka Bongo Flava. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni mashabiki wa Simba, na hicho kitu sio tu kwamba shabiki wa kiholela holela, hapana. Diamond Platnumz ni shabiki wa Simba officially kwa sababu ameshawahi kutunga mpaka nyimbo kwa ajili ya kuwaimbia Simba, na ni ngoma ambayo inatumika sana hususan katika mechi za ushindi kwa timu hiyo ya Simba. Diamond yeye bwana amewapongeza au ameipongeza Simba kwamba wamepambana na mnafanya kazi kubwa sana. Yani Diamond Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amewapongeza Simba kwa sababu ushindi wa hapa nyumbani wa goli 3 si ushindi mbaya kwa sababu hawajafungwa nyumbani, kwa hiyo hawajatia aibu kwa the way walivyofanya. Wamepambana kweli kweli na watu wengi sana wamewapa pongezi Simba japokuwa hawajashinda in general, lakini wamejitahidi. So Diamond yeye ameandika kwamba kwa kazi mliofanya leo, penati ya wazi tulionyimwa na magoli lukuki tulioyakosa KCFC, yani KEIZER CHIEFS, ni dhahiri kabisa kuwa ni Mwenyezi Mungu alipanga KEIZER CHIEFS waende wao nusu fainali, lakini wanangu mmepambana, mmefanya kazi kubwa na mmedhihirisha pia kuwa Simba ni timu bora. Akaweka pale na emoji kama tatu hivi za Simba. So hicho ndio kitu ambacho Diamond amefanya kwa sababu hii ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa Simba, kwa sababu iwapo kama wangeshinda au hata wangeenda kwenye wangeshinda kivyo vyote vile, hata wangefika goli 4 and then wakaenda katika mikwaju ya penalti wakashinda, basi moja kwa moja Simba angepita kwenda katika hatua ya nusu fainali, ambapo kiukweli ilikuwa ni kitu ambacho wana Simba wengi sana walikuwa wanatarajia au walikuwa wanapenda sana kukiona. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So huyu hapa anaitwa Niu Kidume amesema kwamba Sadala naye. Huyu hapa mwingine anaitwa Nyota Labeb amesema kwamba Sadala kwenye mwenye shobo zake. Huyu hapa official la saba amesema kwamba Sadala kama Sadala. Kuna hapa Janet Musa 948 amesema kwamba Sadala naye kwa kawa mchambuzi, ameuliza hivyo. So hii issue ya Sadala Sadala usije ukafikiria kwamba ni kitu kipya au kama ulikuwa uelewi, ni kwamba Alikiba alishawahi kuzungumza na kuna tweet ambayo alitweet Alikiba, na hiyo tweet ilikuwa moja kwa moja alisema kwamba alikuwa kama vile anamkandia Diamond kwa kujitamba kwamba ni tajiri lakini hayupo katika list ya Forbes, ametupwa mbali, akamwambia wewe ni Sadala. Kwa hiyo ile neno la Sadala watu wengi sana wamelitafsiri kwamba Alikiba alikuwa moja kwa moja anamtupia Diamond Platnumz. Je, wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.